Bwana, umeandaa chakula kizuri kwa kila mmoja na kila mmoja atashiba. Ee Mungu mwenye mamlaka, neno lako ni uzima, neno lako ni taa ya miguu yetu Bwana. Asiondoke hata mmoja Bwana haja kuelewa katika wakati huu Bwana. Fungua malango ya akili zetu, masikio yetu na akili za moyoni zikatunze haya ambayo tarehe hii tunakwenda kuyasikia Bwana. Neno moja linaweza kumpeleka mtu mbali sana na akapata faida isiyokuwa ya kawaida. Wewe ni hekima, tuhekimishe Bwana. Hakuna shule nyingine iwezayo kumfanya mtu awe wa tofauti kama shule ya neno lako Bwana. Mtumishi wako umemwandaa kutoka mbali, ninajua yeye ni chombo na anafahamu kabisa yeye ni chombo, lakini wewe ni neno. Zungumza ndani yake, hawezi chochote wala lolote. Hata lugha anayokwenda kuitumia ni lugha ya kwako Bwana. Mafuta yako yakatiririke katika ulimi wako Bwana, ili kila atakayesikia ajapo ni neno moja limtoe mahala alipo. Asante Mungu mwenye nguvu na uweza. Tunakwenda kinyume na roho zozote zile ambazo zinaweza zikakaa katikati yetu. Kazi yake ni kung'oa kila mbegu ambayo imekwenda kupandwa. Tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuwa na wewe Roho Mtakatifu, kila mmoja akae naye mahali alipo Bwana, apate kumtafasiria na kumwelezea kile ambacho pengine hajaelewa. Utukufu na heshima tunarudisha kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Mshangilie Bwana kwa makofi na
Nataka tujifunze neno moja tu, na nitakuwa na muda mfupi. Kwa wale ambao wamekuwaga pamoja nami nyuma kule, wanajua huwa situmii muda mrefu sana, lakini huwa naomba unisikilize kwa makini na twende taratibu. Huwa siendi haraka sana wala sipunguzi sana, lakini huwa natunza muda pia, kwa sababu najua hapa kuna wasomi wanataka kurudi kuendelea na taratibu zingine, lakini kabla hawajaenda lazima tujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andika kama unaandika, sijui andikeje sasa hapa. Andika kupima afya yako. Unaweza ukaandika tu kupima afya, inaweza ikawa ya kimwili, ya kiroho. Wewe andika tu kupima afya. Tunataka tupimane afya yetu, iwe ya kimwili, iwe ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mara nyingi huwa sizipendi sana kuzitumia hizo, lakini inanilazimu hivyo ili tupate connection. Wangapi wameshapima afya zao kuanzia Januari mpaka leo Novemba tarehe 30? Wangapi wameshaenda hospitalini kupima tu afya yako? Upime tu yani. Wangapi wameshaenda? Inua tu mkono hivi. Aha, wale pale mashemasi wangu pale walienda, na wazee wangu wa kanisa hapo walienda. Hapa aha, na wao walienda, na wale pale walienda. Kwa nini mlienda? Mlienda kwa sababu gani?
Nilienda kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri, nikataka kujua afya yangu ina changamoto gani.
Alikwenda kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri, ndio maana akafanyaje? Kuna mwingine anajibu tofauti na hilo. Wazee wangu, kwa nini ulienda? Naam, ulikuwa hujisikii na wewe vizuri? Kwa hiyo kuna kuenda kupima kwa sababu hujisikii vizuri, ndio unakwenda. Je, kama unaenda tu kupima tu, wangapi ambao walienda tu kupima tu wala hajisikii vizuri, anaenda tu? Yaani hujisikii vyovyote, lakini unaenda tu kwa daktari ili akupime. Nataka mkono tu ili nikuone vizuri. Kwa hiyo hakuna ambaye aliyeenda kupima afya yake kwa sababu kwanza anajisikia vizuri tu, kwa hiyo hana haja ya kwenda kupima. Lakini nikwambie, Kuna sababu za kupima afya ya kwako. Hata kama hauumwi, jiwekee utaratibu wa kwenda kucheki afya yako, kwa sababu kwenda kucheki inawezekana ikawa ni shilingi 2,000. Tuko pamoja? Kucheki tu shilingi elfu ngapi? Lakini ukiendelea ukaenda ukacheki huku unaumwa, ukaenda ukacheki, na unaweza ukatumia gharama, badala ya kutumia hiyo 2,000 ukatumia 6,000, pengine ni 100,000, pengine ni 200,000, kwa sababu ugonjwa unaweza ukakaa humo ndani ukatembea nao bila kujua ya kwamba wewe unaumwa na kumbe ni mgonjwa. Unapoenda kucheki afya yako unakuta ugonjwa ulishastahimili, ulishaenea, na daktari anapoanza kukutibu itachukua muda na itakugharimu, kwa sababu haukuwa na taratibu za kuweza kucheki. Kama ungecheki ungeviona viashiria ambavyo vinavyokuashiria ya kwamba una tatizo hili, unatakiwa kujikinga na hili, unatakiwa kufuata taratibu hizi ili uweze kuwa salama. Hata kama likija kutokea utatumia gharama kidogo. Haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa? Muulize tu jirani yako ni mara ngapi amecheki, ni mara ngapi amepima afya yake. Na inawezekana akakaa kimya, lakini ni lazima ucheki. Hiyo ni taratibu tu ya kawaida. Unaenda tu. Kuna wengine wanasema afya check. Ni lazima ucheki kujua mfumo wako wa moyo, mfumo wako wa mwili unavyokwenda. Ni lazima unacheki. Ukikuta uko salama, unaendelea kuwa salama tu kwa kutumia gharama kidogo. Haleluya. Sawa. Wangapi wamecheki afya yao ya kiroho tangu Januari mpaka leo Novemba 30? Wangapi wameshapima kiroho chao? Afya ya kiroho yako umeshapima mara ngapi tangu ile Januari? Naona tukakutana na Bwana Pasaka, si ndio? Tulipokutana na Bwana Pasaka tukakutana na Bwana Pentekoste. Tuko pamoja? Sasa wangapi wameshapima afya yao ya kiroho? Tunaelewana? Tunaelewana? Umeshapima mara ngapi? Wangapi ambao wameshapima hata mara mbili? Inua mkono wako nikuone. Afya yako ya kiroho umeshapima mara ngapi? Umeshapima hata mara moja? Mara nyingi? Au siku zote? Wangapi wamepima mara nyingi? Kule naona mmoja kule. Aha, na wazee wangu hapa. Wamama wazee wa kanisa hapa wananiangalia kwanza. Mimi naitwa Maganga Msukuma. Sasa nitaongea Kisukuma. Wangapi wameshapima? Naona wameshapima kadhaa. Wangapi hawajapima kabisa na hawakuwa na taarifa za kupima afya yao ya kiroho? Weka mkono juu. Wale ambao hawajapima kabisa tu na wala hawakuwa na taarifa yeyote ya kupima. Kama ambavyo unavyozembea kupima afya yako ya kimwili na ambavyo unatakiwa kupima afya yako ya kimwili, ndivyo unavyotakiwa kupima pia afya yako ya kiroho, ili uweze kujua uzima wako ukoje. Unaweza ukawa ni mgonjwa, wewe unajiona mzima, kumbe ni mgonjwa. Tunaelewana? Fungua Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 47. Tutatulia hapo. Hapo ndipo kwenye kipimo tunataka tupime hapo. Tupime afya zetu za kiroho kwa mafungu hayo, kwa neno hilo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 47. Somo letu kupima afya yetu, afya ya kiroho sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 2 Mstari wa 42 mpaka 47. Ndio vipimo vyetu viko katika kifungu hicho, kwenye sura hiyo tu, na tutajikita hapo ili kuhakikisha kuona sasa kama wale ambao tumepima, tumekuwa tukipima, na kama tumepima tuko sawa sawa, tutaangalia hapo, viashiria viko hapo. Kama uzima upo, uhai upo, kama haupo, maana yake tunaumwa, tunahitaji kupima, tunahitaji kupata dawa pia. Huwa mna taratibu ya kusoma mwingine au? Naomba nisomee wenzangu.
2 na mstari wa 42. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Mstari wa 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Mstari wa 45. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amina.
Asante sana. Tumeona katika ule mstari wa 42 ulivyoanza, wakawa wakidumu katika fundisho la nani? Walidumu, lile kanisa lilidumu kwenye mafundisho, lilikuwa linajifunza neno la Mungu. Walikutana kwa pamoja kwa kujifunza neno la Mungu, na hawakuwa kwa taratibu. Kudumu maana yake ni kubakia, kuendelea. Haleluya! Ili waweze kuyafahamu mapenzi ya Mungu ni lazima, kwa sababu mapenzi ya Mungu yako kwenye neno lake, ni lazima wadumu katika fundisho, wakifundishwa namna ya kuishi, namna ya kumtumikia Mungu, namna ya kuepukana na majaribu, namna ya kuepukana na vishawishi, na namna ya kuweza kushinda pindi wanapoingia kwenye shida. Walidumu kwenye mafundisho na walikuwa wakifundishwa na mitume wao kwa neno la Mungu kwa usahihi. Tuko pamoja? Sasa unaweza ukajiuliza wewe kama mshirika mwenzangu, huwa unadumu kwenye mafundisho? Imesemwa hapa Alhamisi huwa ni siku ya mafundisho. Wote huwa tunakuja kwa namna hii tulivyokuja leo. Na kwa namna gani? Yawezekana wanakuja wanakwaya kwa sababu wataimba. Inawezekana watakuja wazee wa kanisa kwa sababu ni viongozi. Inawezekana wakaja viongozi tu, wale viongozi ndio wanakuwepo mahali pale, na wengine wanaweza wakatoa uzuru. Sasa ni lazima upime afya yako hapo kama Mkristo. Kama hudumu kwenye mafundisho, maana yake umepungua, unahitaji dawa ambayo upatiwe ili uwe unadumu katika mafundisho. Haleluya. Kipengele kilichoendelea pale baada ya kudumu katika fundisho la mitume, kuna kitu ambacho walikuwa wakikifanya na katika ushirika. Tuko pamoja? Wakishirikiana kwa kila jambo, wanakuweko pamoja kama shirika, kama taasisi, wakikaa kwa pamoja, wakinia mamoja, wakiamua pamoja, wakifanya kila jambo kwa pamoja na kwa nia moja. Walikaa, hakukuwa na tofauti mmoja baada ya nyingine. Hapana, wote walikaa wakashiriki wote kwa pamoja. Kama ni changizo wakashiriki wote kuchanga, kama kwenda kwenye msiba wote wakashiriki kwenda kwenye msiba, kama kurehemu wote wakachangia kurehemu, kama kusamehe wote wakania moja kusamehe, kama kuhubiri wote wakakaa kwa pamoja wakahubiri, kwa sababu walikaa chini ya mitume kwa fundisho na katika ushirika.
Tuko pamoja? Ni mara ngapi sasa umedumu kwenye ushirika? Au umekuwa ni bwana sababu? Maana ukiwa mwenye sababu nyingi, maana yake umepungua. Utapimwa, utayaona maandishi yameandika mene mene tekeli na peresi. Ufalme wako umepimwa na wewe umeonekana umefanyaje? Umepungua. Kwa ni sharti kupima. Lakini neno linaendelea, na katika kuumega nini? Mkate. Maana yake kwenye ushirika mtakatifu wote wanakuwepo. Umeshiriki mara ngapi kwenye ushirika mtakatifu tangu Januari mpaka leo? Ni mara ngapi umekwepa pia? Halo. Mara ngapi umeshiriki? Mara ngapi umekwepa? Na kwa nini umekwepa? Kitu gani kilichokufanya ukwepe? Ni bize au ni muda? Maana yake kama haudumu hata kwenye ushirika na kwenye kuumega mkate, kwa sababu hapo ndipo tunapotangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Tunashiriki baraka hizo. Ile ni sherehe ile, na kila mmoja anapaswa kushiriki, wale walidumu kwa moyo mmoja na kwa nia moja. Sasa ukiwa unakwepa, una sababu ambazo zinazokufanya uondoke kabla ya ushirika. Maana yake ni mgonjwa, unaumwa, unatembea lakini unaumwa, uko mgonjwa, na unapaswa kupata dawa ili ugonjwa utoke, uwe mzima, ili uendelee kushiriki pamoja na wenzako. Haleluya. Inaeleweka? Inaeleweka? Ndiyo maana yake nikakwambia kuna kila sababu ya kupima afya yako ya kiroho. Na ndio maana nikakwambia kuna kila sababu ya kupima afya yako ya kimwili pia. Na unaweza ukawa ni mgonjwa ukawa unameza Panadol. Unasema nasikia maumivu, sisikii vizuri. Sasa kitu gani kinachokuzuia kwenda kupima afya yako? Sizungumzii afya, unajua wengine sijui hapa ni mjini, kuna kijijini kwetu. Kaambia kapime afya yako, unajua unaenda kupima ukimwi. Hata mimi sijazungumza hicho. Haleluya. Watu hawadumu kwenye ushirika, hawashiriki ushirika, hawafanyi ushirika mtakatifu. Kwa nini? Ana mambo mengi, lakini Biblia ilituambia, ilitupasha habari zamani, ikasema ujihoji kama iko sababu, si utengeneze tu ili uendelee. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha. Kuna kipengele kingine kinasema na katika kusali. Haleluya. Na katika kufanyaje? Kusali. Kusali maana yake nini? Na umetoka nyumbani unasema naenda kanisani. Unaenda kufanyaje? Kusali. Tuko pamoja? Sasa hapo Biblia inatuelezea, na kama ukachelewa, maana yake umechelewa ibada. Unaanza kujiuliza kwa nini umekuwa mchelewaji wa ibada. Kila wakati unachelewa. Unakuta unaweza kusema ngoja nikute wamesifu kwanza. Tayari umeshachelewa. Hiyo ni hatua moja ya ibada, maana yake wakimsifu Mungu kwa moyo mmoja, kwa pamoja. Sifa, unachelewa sifa, maana yake umechelewa kusali. Sio nikupe taarifa, mimi ni wa kijijini nakupasha tu habari hiyo. Maana yake kama unachelewa, unakuta wanasifa wameshamaliza, wameabudu Mungu, wameketi, unakuta kwenye matangazo. Huwezi ukatuambia ulienda kusali, maana yake umepunguza viwango vya kusali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haukutoa sadaka, maana yake pia umepunguza kiwango cha kusali. Kwa Sababu haukutoa sadaka, na Mungu amekuambia usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Bwana, ni lazima uwe na kitu cha kumtolea. Haukutoa, maana yake umepunguza aina ya kusali. Unahitaji dawa. Mnakasirika? Mmekasirika? Aha, tuendelee. Nafafanua kusali. Nimefikisha mara ngapi? Ya kwanza ni nini? Sifa. Ya pili sadaka, ya kutoa, si ndio? Maana yake kusifu na kuabudu vinaenda wote pamoja. Tuko pamoja? Ehe. Maana yake kushiriki pia matangazo tu, utaratibu ule ambao mliojiwekea kama shirika, kama taasisi, kama kundi, ni lazima uyapate hayo, uelewe, kwa sababu wewe sio mgeni. Wale wageni ndio watapata ratiba kutoka huko, lakini wewe mwenyeji ni lazima uwe mshirika ili kuhakikisha unasali. Maanake tunataka kukuona kwenye matukio yote. Kuomba. Haleluya. Kuomba ni muhimu. Na hakuna mahali ambako pameandikwa tu ombeaneni. Pameanza ombeni bila, kila mmoja anawajibika kuomba. Kila mmoja anawajibika. Hayo mengine tutachukuliana mizigo, tutaombeana, lakini mwenye wajibu wa kuomba ni wewe mwenyewe. Unakwepa na yenyewe ibada ya maombi. Unaagiza mtu kaniombeeni. Kumbuka hata wanafunzi wa Yesu, si walikuwa pamoja na Yesu kule Getsemani, kwenye bustani ya Getsemani, si ndio? Waliomba. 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 Walifanyaje? Walilala. Lakini si Bwana wao aliwaambia ombeni, kesheni pamoja nami, ombeni msije mkaingia wapi? Lakini wakafanyaje? Una uhakika gani wale ambao huwa unawaambia wakakuombee kama huwa wanaomba au huwa wanalala? Umenielewa au umenisikia? Na una uhakika gani ambao unaowatuma waende wakakuombee kama huwa wanaomba au huwa wanalala? Unaweza ukajijibu mwenyewe kama inawezekana huwa wanalala. Kama wako na Bwana wakalala, si zaidi sana mimi unanituma tu naenda naanza nashughulika na ya kwangu. Kumbuka, hey. Kuna nguo zipo ambazo hazionekani, ule utu wa ndani ambao moyo wako hauonekani unatakiwa kupatanishwa na Bwana. Kwa zote hizo nenda mwenyewe. Sitahimili kwenye ngurumo na tetemeko na misukosuko yote zile na ghadhabu na hasira na giza nene na kelele nyingi, lakini Bwana hakuwepo hapo. Na kisha hata Eliya mwenyewe, Eliya ameua Mabaali 450, manabii wa Baali. Kana mwanamke kakasema tu kesho kama saa hii na roho yako itakuwa hivyo hivyo. Akaenda zake huko, akakimbia, akajificha pangoni, akalala. Na Bwana akamuuliza, unafanya nini Eliya? Kaambia yaani nimebakia peke yangu. Kaambia hakuna kitu. Tetemeko na ngurumo na kwenyewe zikashambulia, lakini sauti ya upole. Haleluya! Sauti ya namna gani? Hapo ndipo Bwana anazungumza na wewe. Kaa magotini kwa Bwana ili uweze kutimiza kusudi lake, uweze kusikia sauti yake anaposema na wewe. Yeye ni sauti ya utulivu. Soma neno lake, atakidhihirisha kwake na kwako. Hebu tumalizie, kumbe wengine wanataka kwenda. 43, kila mtu akaingiwa na nini? Na ajabu nyingi na ishara zikafanywa kwa mitume, na wote walioamini Haleluya. Wote walioamini walikuwa wapi? Walikuwa mahali pamoja. Na kuwa na vitu vyote namna gani? Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote walio kulingana na haja ya kila mmoja. Biblia yangu inaniambia hapo kwa kila kulingana na haja ya kila mmoja, na siku zote kwa moyo mmoja. Narudia tena hapo, na siku zote kwa moyo walidumu ndani ya wapi? Ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakifanya nini? Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Haleluya. Mama yangu nimeshachelewa. Anaanza mbio kukimbia. Maana yake ni hofu ya Mungu, hofu ya kumcha Mungu, sio kumwogopa mchungaji, sio kuogopa sheria. Unamwogopa Mungu ya kwamba umemtenda yasiyofaa. Lazima uwe na hofu. Haleluya. Hofu ya nani? Mara ngapi umeona? Mbona umezembea? Mara umezembea kwenye maombi. Mbona kusoma neno mpaka wakusomeshe? Hausomi kwa nafsi yako mwenyewe. Hata Biblia ulionayo mpaka inajuta ya kwamba mikono hii niliingia sijui ni kwa namna gani. Wewe ni Jumapili mpaka Jumapili, na wakati mwingine ukishafika unaiweka kwenye hapo, unaisahau hapo. Penda tukumbushane, pima afya yako ya kiroho katika maeneo hayo yote. Haleluya, haleluya. Na uone ni wapi mahali ambapo unahitaji kuboresha. Haleluya. Afya ya kiroho ni muhimu sana kuipima. Ni lazima ujipime. Askofu wetu mkuu anasema tunasoma Biblia, FPCT nchi nzima kusoma Biblia. Na kwenye jimbo lenu kuna mtu ambaye kila siku anarusha usome vifungu hivyo, lakini hausomi kwa hivyo tu. Ni lazima ujiulize maswali unaposoma kifungu kama hiki hapa. Mungu anasema nini? Anasema nini kwenye kifungu hicho? Unajifunza nini juu ya mwanadamu? Katika neno hile kuna amri zipi za kuepuka? Kuna dhambi zipi za kuepuka? Kuna mambo ya kuiga mahali pale. Hausomi tu madamu unasoma, maana yake unayachunguza maandiko ili uone kama yanaleta tija katika maisha yako. Na kama unaona haileti tija, unang'ang'ana naye, unamwambia kama ulisema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo na nitawapumzisha. Nimekuja kwako na sijapumzika mzigo huu. Kwa nini sijapumzika? Utapata jibu, kwa sababu amesema njoo tuhojiane. Inawezekana una ugonjwa ambao unahitaji kutibiwa. Ukishatibiwa ugonjwa huo, mzigo wako utaondoka. Haleluya, haleluya. Dumu katika neno, soma neno la Mungu, na kama hujui kusoma, sikiliza. Biblia haikuacha, ilisema heri asomaye na yeye asikilizaye maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Asomaye na anayesikiliza. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alijua wapo ambao hawatajua kusoma, walimu watapita, watamwacha kama alivyo. Wewe kwa sababu unakaa mjini, wewe njoo kule kwetu. Mimi ni msajili wa ndoa pia, unaenda unafungisha ndoa. Unaona wanakuja, huyu baba na miaka 20, 25, mdada na miaka 18, 19, 20. Anamwambia njoo saini hapa. Anatikisa kichwa, haelewi, weka hapo, weka dole hapo. Nani huyu nani? Samia hiyo ndio. Awamu ya ngapi? Ya sita. Ya kwanza ilimpita. Ya pili ilimpita. Ya tatu ikampita. Ya nne ikampita. Ya tano inampita, na sasa ya sita. Unafikiri ya saba itakuwaje? Ongea Mwalimu ulitangaza vizuri hapa, kuna mtihani la kwanza, la pili, la tatu. Hiyo ni pongezi. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Mwenye jukumu la kufundisha watoto sio mwalimu wa Sunday hapa. Swala la kufundisha mtoto neno la Mungu ni la mzazi mwenyewe. Hapa sisi tunakuja kukazia hapa, walimu wanakuja kukazia hapa. Wangapi wametelekeza kwa walimu wa Sunday? Yeye nyumbani hana muda hata wa kukaa hata siku moja kumwambia Mathayo imeandikwa. Kwa nini Mathayo aliandika? Hata tu zile sheria za maadili hazijui, na unabaki unalalamika, unasema vijana wa siku hizi. Kwani wewe ni wa siku ngapi? Kama ni vijana wa siku hizi, si kuna wazee wa siku hizi? Si wa siku hizi, sio zilizopita. Kwa hiyo chanzo ni wewe. Make sure, hakikisha ya kwamba mtoto wako anasoma, anajua neno. Kama unavyomchapa aende shule, hakikisha na neno la Mungu liweko ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Nilipenda tusalimiane siku nyingi sana, miaka 15 tangu nimetoka hapa Sikonge, na Mungu awabariki sana.
Ukienda kukaa kwenye Matendo ya Mitume 2:42 hadi 47, yaani utajioji na kujifanyia tathmini, utajiambia ukweli na utatubu sana na utadhamiria.